Dakika 90 za mchezo kati ya Misitu FC pamoja na IAA Sports Club umetamatika katika uwanja wa TFF hapa Tanga, na timu ya IAA Sports Club imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hapa natamani nikutanishe na coach wa IAA Sports Club pamoja na mchezaji mmoja ambaye amefunga goli la pili katika mchezo wa leo, kuwasikiliza je, wanazungumza nini. Coach, mchezo umetamatika na wachezaji wako wameweza kukupa pointi 3. Kwanza hongera na unajisikiaje?
Najisikia furaha, mchezo haukuwa rahisi, mchezo mgumu, lakini ni mshukuru Prof kwa namna ambavyo anatupa sapoti, na sisi tuseme vijana tutapambana kadiri inavyowezekana ili kuweza kufanikisha malengo. Haikuwa mechi rahisi kama unavyoona, ilikuwa mechi ngumu, game plan ilikuwa ngumu, opponent wazuri, wanacheza mpira kwa direct football, na walikuwa nyumbani. Haikuwa rahisi kupata matokeo haya. Wewe mwenyewe unaona penalty walioipata, hatutaki kuizungumzia sana, lakini ni wasifu vijana na niseme ni ushindi kwa wetu City. Ni washukuru waandishi wa habari IAA Media, mmefanya kazi nzuri, mmekuja pamoja na sisi, kila hatua mko na sisi.
Coach, kipindi cha kwanza ulionekana kucheza kwa kuzuia nyuma. Ulikuwa ni kama hautaki kupress kwa kwenda mbele, lakini kipindi cha pili tunaona kama game plan ilibadilika na wachezaji wako wakaweza kupata matokeo. Kitu gani hasa ambacho ulikiona?
Aina walivyokuwa wanacheza wa opponent ili tulazimu tucheze vile, kwa sababu sisi bado joto lilikuwa kali. Kama unaona vijana walikuwa hawawezi kufunguka zaidi kwa sababu ya joto. Kwa hiyo niliwaambia watunze energy, na kipindi cha pili unaona kwamba nikabadilisha game plan na kupushi sasa, na hatimaye unaona tumeweza kufanikiwa.
Coach, ni mchezo wako wa kwanza kwenye ligi ya daraja la pili na unapata matokeo ugenini. Hii inakupa taswira gani kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi na games zinazokuja mbele yako?
Niwapongeze vijana, wamecheza kwa mkakati ambao nimewapa na hawakuondoka kwenye key, japokuwa mchezo wa mpira huwezi kucheza perfect muda wote. Kwa hiyo niwapongeze vijana, niwashukuru vijana, wamepambana na wamecheza chini ya maagizo niliyowapa.
Michezo inayokuja mbele kwa yule ambaye anakutazama, mashabiki wa Sports Club pamoja na uongozi wa chuo cha Uhasibu Arusha, nini hasa ambacho unawaambia?
Tunarudi nyumbani, tunaondoka usiku, tunarudi nyumbani ili kesho warikave, wapumzike. Jumatatu tunaanza mkakati wa mechi inayofuata. Na bahati nzuri tunacheza away, kwa hiyo tutaweka mkakati mzuri kwa sababu Rhino ni timu tunaielewa, wana mwalimu mzuri, tutajipanga kwa ajili ya ushindi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kupata matokeo.
Coach, nikupongeze sana na niwatakie safari njema pia.
Na mimi niwapongeze waandishi wa habari IAA Media kwa namna ambavyo mnatupa support.
Sports Club, Hamza Zuberi, hongera sana kwa game.
Asanteni sana.
Bana, game ilikuwa tough sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mkaonekana kubadilika. Mwalimu aliwaambia nini hasa baada ya kwenda mapumziko?
Kwanza ilikuwa tuliingia na plan ya kwanza ikashindikana, mwalimu katuelekeza tena mara ya pili baada ya kuona mpinzani wetu jinsi anavyocheza, so akaja na plan B na akafanya sabu ambayo imetupa matokeo mazuri.
Misitu ni klabu ambayo mkikutana nao mara nyingi inakuwa ngumu sana kupata matokeo, lakini siku ya leo mnashinda ushindi wa goli 2-1. Hii ina maana gani kwenu wachezaji pamoja na benchi la ufundi?
Tulikuwa very motivated. Hii ni mechi, ni derby, tunafaa kuibuka na ushindi, mechi ya kwanza ya ligi. So tulipambana, maandalizi yetu ilikuwa mazuri, ndio maana tukapata matokeo.
Umefunga goli la pili leo na limeipa timu ya Sports Club pointi 3. Kwanza ulikuwa umejipanga kufunga leo, imetokea kama surprise.
Haya ilitokea tokea mazoezini. Yaani niliwaambia leo nitafunga, lazima nifunge, nihakikishe timu yangu inapata points 3.
Kwa yule ambaye anakutazama kwa sasa, mashabiki wa Sports Club, game bado zinaendelea, unawaambia nini?
Wategemee mazuri na waendelee kutusupport. Tutazidi kupambana ili tuutimize malengo tuliowekea.
Goli lako una dedicate kwa nani leo?
Kwa kocha wangu Del Piero.
Kocha Del Piero. Hongera sana.
Asanteni sana.
Bana, timu ya Sports Club imepata mashabiki ambao wametokea Arusha mpaka Tanga kwa ajili ya kuja kuisupport timu na imeweza kupata matokeo. Niko na shabiki kindakindaki wa IAA Sports Club. Mambo vipi?
Poa.
Tuambie majina yako.
Majina naitwa Asha, nasoma uhasibu mwaka wa 3.
Umefika Tanga kutoka Arusha, kikubwa ni kuja kuisupport timu ya IAA Sports Club na imepata ushindi. Unajisikiaje?
Najisikia furaha, tulichokifuata ndio tumekipata.
Naona mlikuwa na vibe sana. Kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinawafanya mnashangilia na hamjachoka kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Tunajiamini. Tunajiamini, yeah, of course. Sina cha zaidi, I'm so excited.
Sasa magoli 2-1. Hebu waambie chochote wachezaji ambao ndio wamepata matokeo kwa siku nzima leo kuelekea michezo inayokuja.
Ongeze bidii.
Waongeze bidii.
Ndio.
Bana, kama unavyosikia vuvuzela zinapigwa, Na kikubwa ni baada ya IAA Sports Club kuweza kupata ushindi, na niko na shabiki kindakindaki Tembo bana kutokea Arusha mpaka Tanga, ni IAA Sports Club.
Bwana, cha kwanza naomba nitangulize shukrani zangu kabisa kwa viongozi wetu wa klabu yetu ya IAA. Wana wamefanya jambo kubwa sana, wamefanya vitu ambavyo vimetufanya sisi mashabiki kutokea huko makilomita mingi sana mpaka tumefika huku ambao timu yetu imetuagiza sisi kama mashabiki, sisi tunakuja kufanya kazi, tunasapoti wachezaji wetu. Na ndio maana wamepata huu ushindi. Lakini cha zaidi bwana wamepiga game ya leo, wana hii game yani ilikuwa hatari sana.
Misitu wamekuwa wakiwasumbua sana IAA Sports Club, lakini leo ushindi umepatikana
Ushindi umepatikana, lakini wale hatuwezi. Kama unakumbuka tulikutana kwenye ligi daraja la kwanza, tumempasua. Tukakutana ligi ya mikoa ile sio kwa shida, watoto kwetu.
kwa shida, kwa shida.
Watoto si misitu, sio wanavuna nini, nini wanavuna nini kwenye misitu, mbao si nini. Sisi watu wa mahesabu. Watu wa mahesabu, pasi zinapigwa unaona, uhasibu inapigwa yani.
Kwa wale ambao hawajafika waambie chochote basi, tunaelekea Tabora mchezo dhidi ya Rhino Rangers, waambie chochote mashabiki wenzako.
Yes, of course tujitokeze kwa wingi kuisupport timu yetu ya IAA Sports Club. Viongozi wamejitokeza kwa wingi na sisi mashabiki tumetokea kwa wingi na tumefanya jambo letu. Kwa hiyo azidi kuisupport timu wao kadri iwezavyo. Kwa hiyo tujitokeze tuisupport timu yetu asi.
Kama ambavyo umemsikia kocha wa IAA Sports Club Del Piero pamoja na mchezaji ambaye amefunga goli la pili, ndio ambavyo mchezo umetamatika, na nyuma yangu ni mashabiki wa IAA Sports Club wakiwa wanashangilia kwa vibes za kutosha baada ya kupata matokeo ya magoli 2-1 katika uwanja wa TFF hapa jijini Tanga. Jina langu naitwa Ombeni Kifum, nyuma ya kamera alikuwa Deodat Nyalusi na anaripoti kutokea Tanga.